Mna wanafamilia na imani humu mna ndugu waalikwa. Kwa hiyo nauliza swali jingine, kwa nini mumekaa chini, mumejibanabana, mumekaa kama mmegandishwa na gundi kwenye viti? Mwanamke kujiamini, bibi, umetoka ulikotoka, umekata sare, umeenda kutia makeup. Sidhani kama makeup umetia mwenyewe. 10 kwa mmoja anaweza kujipamba mwenyewe. Uongo uongo? Umekata sare, umeenda kutafuta mtandio darajani mpaka kichwa kimekuuma. Isitoshe, yani maana hata sijui nini la kusema. Umeenda kukaa chini, umekuwa mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, na usu. Kama ilikuwa hutaki kucheza, ulikuwa hupaswi kukata kitambaa, kuna mtu kafosiwa. Lakini jamani, nakualika harusi, na harusi yangu kuna kitambaa hichi. Mna imani mkija humu watu wacheze. Mnamuharibia mama shughuli kamera yake, watu wote wanatumbua macho tu kodo. Kama kutizamana na mimi naweza kukaa kitako nikawatizama mwanzo mwisho. Jamani wanawake, jiaminini. Mtu njoo ucheze utoe stress. Tumejaa mashaka majumbani jamani, njoni tucheze. Mama harusi anataka tujumuike kwa pamoja, na ndio maana akawatafuta watu mbalimbali. Na mazali umepata kadi yake, haijalishi ulikata hukukata, ujue wewe ni mtu muhimu, ndio maana uko hapa. Mpeni sapota na yeye ajisikie. Yeye akija holini kwako hajacheza, je, mtafurahi? Naona mmekaa na viti tafikira waheshimiwa. Nataka watu wacheze. So lazima muje nyote, lakini nina imani kuna wengine inawakosha kwa sababu niko huku na waona kuanzia ncha hadi ncha. Wamekaa kawa na mashetani wanapunga hivi. Njoo ucheze bibi, unajibanabana kama unajipu. Inahusu. Nyanyukeni muje mucheze. Angalau hiyo kamera yake, hata kama umenuna wewe njoo ucheze hivyo hivyo. Usituze, kaa hivi. Kama una mke mwenza hapa inahusu, naomba watu waje wacheze. Na hata wewe mwenye mke mwenza unamwogopa mke mwenza, yeye ana nini wewe una nini? Mwanamke kujiamini bibi, mkiambiwa superwoman mnakataa. Superwoman ukijishusha unajishusha mwenyewe, ukijipandisha unajipandisha mwenyewe, ukiwa nacho hunacho, yote ni majaliwa ya Allah. Yeye ndo anetoa na kutoa. Uongo uongo? Tena unajibanabana kitu gani? Unakaa unanikodolea macho, mimi nataka kutizamwa. Njoni ucheze, hiyo ndo kazi iloleta hapa. Na washereheshe, mfurahi, apendezeshe kamera yake. Lakini nyote mmekaa chini. Hivyo vizawadi zawadi wachukulia ume zenu kwenu, na so mume achukulie ndugu zake. La sivyo nenda kalie dako. Habari ndio hiyo. Mkicheza na mimi nitacheza na nyinyi. La mkiwa dorodoro hapa mtapewa dhifa nusu nusu. Maana nitamshawishi mama shughuli. Haijalishi we nani umekuja kufanya nini. Kuna watu wazima muna hiari yenu kucheza ama kutokucheza. Lakini humu 90% ni watoto ambao wanajiweza. Wewe unajibanabana, kuna mke mwenzako unamuogopa nani kwa mfano? Nani unamuogopa? Kwani kujiamini shingapi jamani? Si bure. Jiamini. Kufika huko nenda ni mkadoboane huko, sio hapa. Njoni mcheze nyote, mmependeza mashallah. Nikitizama mwanzo mpaka mwisho, sioni mtu mzima nani, mtoto nani. Watu wazima wako kwa wazee. Au Waswahili wanasema utu uzima mwisho Chalinze. Hapa tuna Chalinze siri. Chezeni bwana, mnashindwa na bibi. Bibi anakaa anakuja kucheza hapa, mtu mzima. Piga kelele kwa bibi yake. Hapana, chezea.